Kwanza nithibitishe tu ya kwamba ni kweli tumeachana na kocha Juma Ramadhani Mgunda, na sababu ya msingi tu ni kwamba mkataba wake umemalizika na klabu ikaonelea kutomwongezea mkataba mwingine. Sisi kama Simba Sports Club tunamshukuru na tunampongeza pakubwa Mwalimu Juma Mgunda. Ndani ya muda wake wa miaka mitatu amefanya kazi kubwa ndani ya Simba Sports Club. Ndiye kocha pekee wa Simba ambaye amehudumu timu ya wanaume na ndiyo kocha pekee ndani ya Simba akahudumu kwa wakati huo huo kwenye timu ya wanawake. Na kote ambako amepeleka huduma yake ametoa huduma nzuri kweli kweli. Ameiwezesha na kuisaidia Simba Queens kurejea katika makali yake na kuchukua ubingwa baada ya kupoteza msimu uliopita. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye kusema kweli amefanya makubwa ndani ya klabu yetu, na sisi kama Simba tunampongeza na kumshukuru kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kwa nini tumeamua kuachana naye? Itoshe kusema tu ya kwamba mkataba wake umefikia tamati na klabu ikaonelea kutomuongezea mkataba mwingine, na badala yake tumshukuru kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya taasisi yetu.
Hii inahusishwa moja kwa moja na kile ambacho kilitokea kule Ethiopia baada ya Simba Queens kushindwa kufikia malengo ambayo mlikuwa mmemwekea kutoa ubingwa na kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake.
Naweza nikawa sina majibu ya ndani sana sababu ya kuachana naye, lakini ninachoweza kuthibitisha tu kwamba mkataba wake umefikia ukingoni, na hiyo ndio sababu ambayo wakuu wakaona ni vema kumpa mkono wa kwaheri. Na kama ambavyo nafahamu Musa Kawambwa, hakuna safari isiyokuwa na mwisho. Haijalishi utakuwa na safari nzuri na bora kiasi gani, lakini mwisho ukishafika unakuwa umefika. Kwa hiyo mwisho wa Mwalimu Juma Mgunda ndani ya Simba Sports Club umefika, pamoja na mazuri na makubwa mengi ambayo ameyafanya. Na kwa kweli ndani ya muda ambao Juma Mgunda amefanya kazi, kumbuka kipindi ambacho Simba imeachana na mwalimu wake Abdelhak Benchikha, ni Mwalimu Juma Mgunda ndiye ambaye alikuja akatupa maji tukiwa jangwani kwenye kiu kikali, na hatimaye Simba ikamaliza katika nafasi za juu. Simba Queens baada ya kupoteana kwa msimu mmoja, ni Mwalimu Juma Mgunda ndiye ambaye alirejea na kuja kuipa Simba Queens ubingwa. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye amefanya mengi makubwa na mazuri.
Ni kama vile watu wanasema Simba mmekuwa mkimweka Juma Mgunda kama kiraka, mnamweka pembeni, mnamchukua, mnamweka huku, mnamchukua. Ni namna ambavyo mmekuwa mkifanya hivyo kwa kocha Juma Mgunda. Labda tutarajie tutamuona katika upande wa pili wa timu ya wanaume.
Kwanza, taasisi yako ikikutumia namna hiyo, unatakiwa ufurahi sana na ushukuru sana Musa Kawambwa. Maana yake ni kwamba taasisi yako inatambua wewe una uwezo mkubwa wa kufanya kazi nyingi. Wewe Musa Kawambwa unaweza ukatangaza, unaweza ukawa mchambuzi, ukatoka hapo ukaenda kufanya kipindi cha taarabu, ukatoka hapo ukafanya kipindi cha umbea. Maana yake ni kwamba Baran Muhuza amekuamini kwamba wewe Musa Kawambwa una maarifa ya kufanya vitu vingi. Ukiwa unafanya kitu kimoja tu, maana yake ni kwamba taasisi yako imejiridhisha kwamba wewe huna uwezo wa kufanya kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo fanya tu hapa hapa Sports Bando. Kwa Juma Mgunda kutumika kwenye senior team, kutumika kwenye timu ya wanawake ni ishara ya kwamba huyu mtu ni bora na anaisaidia Simba yake, anaisaidia taasisi yake katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo ni swala la ubora ndio ambao ilikuwa inatufanya leo tumpeleke Simba Queens, anakwenda anafanya maajabu. Bane, huku timu ya wanaume jahazi linazama, nani wa kutuokoa? Nete Juma Mgunda. Kwa hiyo ni ubora aliokuwa nao Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda.
Na nyie Simba hamtaki vitu vilivyo bora.
Tunataka, ndio maana nimekuambia kila safari ina mwisho wake, haijalishi itakuwa bora kiasi gani, lakini ikishafika mwisho, imefika mwisho.
Mmemkabidhi timu Musa Hassan Mgosi kama ilivyo zamani. Kocha huyu amedumu kwa muda mrefu kwenye kikosi cha Simba Queens. Ni kwa muda tu ama mnamtafutia kocha mkuu?
Yaani kwa muda tukiendelea kutafuta kocha mwingine ambaye atakuja kusaidiana naye, kwa sababu malengo ya Simba Queens ni makubwa. Kwa hiyo lazima tuwekeze nguvu kweli kweli kwenye benchi la ufundi.
Ukisema malengo ni makubwa, kwani Musa Hassan Mgosi hatoshi?
Ndio maana nikasema kuongeza nguvu. Anatosha, lakini lazima uongeze nguvu.
Kwamba yeye atakuwa kocha mkuu, mnamtafutia msaidizi ama mnamtafutia kocha mkuu yeye atakuwa msaidizi?
Sasa atakapokuja kocha ndio tutajua huyu atakayekuja ni msaidizi ama ni kocha mkuu.
Kikosi kinatarajia kuondoka lini kwa kuelekea kule Tripoli kumenyana na Ahli?
Taarifa rasmi itatolewa muda si mrefu, lakini muda wowote mapema ndani ya wiki hii kikosi kitaondoka kuelekea Libya kwenda kwenye mchezo wetu wa kombe la shirikisho Afrika.
Na kumekuwa kuna mkanganyiko, wapo wanaosema ni tarehe 14, wapo wanaosema ni tarehe 15. Labda uthibitishe hapa mechi itapigwa lini?
Mechi ni tarehe 15, itakuwa siku ya Jumapili, sio 14 wala sio 13. Ratiba ilikuwa inasema ni 13, 14 ama 15, lakini wenyewe wa Libya wamechagua tarehe 15 na taarifa ambayo wameileta kwetu ni tarehe 15. Kwa mechi yetu na wa Libya itakuwa ni siku ya tarehe 15.
FM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.